Mambo vipi? Oktoba 28 mwaka 2021, siku zinazidi kwenda kasi, tunazidi kwenda taratibu kuimaliza Oktoba kisha tuje kwa mwezi ujao. Lakini yote kwa yote tunasema kwamba chimbo la kijanja ndo place ambao huwa tunakuwa tunakutana hapa kujadili na kutazama yale yaliyoandikwa kwenye magazeti ya kimichezo na kupewa kipaumbele sana. Ni sauti ya Dizo Click kwa muda na nguvu ni Teddy, a boy from Tanzania, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha. Nashukuru kwa nyie ambao mnanipata. Kwenye magazeti tukiangazia kwenye zile habari za kimichezo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti, wao wanasema kwamba kocha mpya Simba huyu hapa, Gomes atoa onyo kali, mnyama aichapa polisi.
Mwananchi wanapiga kila kitu. Mwananchi
Na pia pana habari inayozungumzia Mayele, hii ni hatari. Anasema striker huyu wa Yanga amefanya jambo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Na pia pana habari ambayo inazungumzia kwa Samia awajaza Twiga Stars. Samia awajaza Twiga Stars ni ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Pia pana habari inayozungumzia kwamba Aucho ashusha mkwara mzito, mwibua Diarra kibabe Yanga. Hii ni habari ambayo imepewa kipaumbele ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Kiachana na hilo Mwanaspoti, tukitazama gazeti la Spoti Xtra Alhamisi, gazeti lako la Spoti Xtra Alhamisi ambalo nakala yake ni shilingi 500. Unaweza kujipatia gazeti la Spoti Xtra Alhamisi kwa shilingi 500. Habari ambayo imepewa kipaumbele kwamba inasema kwamba kisa bonus, mastaa Yanga watangaza mgomo. Kisa bonus, mastaa Yanga watangaza mgomo. Kwa unataka kujua ni mgomo wa aina gani ambao wametangaza, ipatie gazeti lako la Spoti Xtra
Inabidi tuongeze ubunifu.
Kwa sababu hao wanaanza si pale tulipoishia.
Alhamisi. Na pia pana habari ambayo inasema kwamba Simba ya ichapa
Kwa hiyo sisi
Ndio ilikuwa.
Polisi Tanzania usiku.
Sisi ni baki kwa sababu hawajaanza hii kazi yao, wana uwezo wa kuweza yaani
Simba ya ichapa Polisi Tanzania usiku. Ni matokeo ambayo hapa ameandika Simba 1 Polisi Tanzania 0.
Itakuwa tuanze kukaa chini kukaa
Alafu pia kuna baada ya Gomes kuondoka, kocha huyu anakuja Simba Sport Club, ana sifa kuu tatu. Hili ni gazeti la Spoti Xtra Alhamisi.
Itakuwa tufanye mapema iwezekanavyo.
Pia pana habari na picha kwamba baada ya kubeba COSAFA, Rais Samia Suluhu awazawadia viwanja Twiga Stars.
Sasa hivi tumepoteza kadhaa. Kwa hiyo kama tukiendelea kwenda katika mfumo ule ule siku zote, utakuja kushangaa wenzetu wanatoka nyuma tunawapiga.
Vijana wa Twiga Stars wamepewa zawadi na rais ya viwanja.
Tunapiga kote.
Ni ndani ya gazeti la Spoti Xtra. Pana habari nyingi. Pia pana habari nyingine inasema kwamba Nabi awapa maagizo maalum Aucho na Bangala. Nabi awapa maagizo maalum Aucho na Bangala. Alafu kocha Simba akubali kusaini Yanga. Kocha Simba akubali kusaini Yanga ni ndani ya gazeti la Spoti Xtra. Tukitazama pia kwenye magazeti mengine mbali na haya ambayo yanaegemea sana kwenye michezo, tukija kuangalia kwenye habari la gazeti la Mwananchi leo Oktoba 28, wao wanahabari wanasema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars mara baada ya kupokea kombe la ubingwa wa COSAFA kutoka kwa wachezaji wa timu hiyo Ikulu Dar es Salaam jana. Hii ni habari picha ndani ya gazeti la Mwananchi kwenye habari za michezo. Na pia habari nyingine ambayo imeandikwa hapa ni Samia awapa raha nyota Twiga Stars. Samia awapa raha nyota Twiga Stars. Pia pana habari kwamba Mtanzania atanguliza mguu robo finali. Hii ni habari ambayo imeandikwa ndani ya gazeti la Mwananchi kwenye michezo. Kiachana na Mwananchi, tukija kwenye gazeti la Uhuru, Uhuru ukweli daima, wao wanasema kwamba Rais Samia amfananisha kipa Twiga Stars na Kane. Pana habari picha ambayo ya Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars. Hongereni kwenu wanawake kwa kuweza kukutana na mama na kupewa zawadi hizo. Kuna mbuzi pia naye ni mmoja wa wadau wakubwa wa michezo kwenye masuala ya wanawake. Gomes awaibua wadau wa soka.
Gomes waibua wadau wa soka. Na pia pana habari ya burudani anasema kwamba Chidi Benz kutoka kivingine. Chidi Benz kutoka kivingine. Anajua watu wengi wanamjua Chidi Benz ile oh wow, ngoma itambaa, mzuka ukae. Dar es Salaam stand up, kuja hands up, Dar es Salaam stand up ni moja ya ngoma ambayo aliweza kufanya vizuri na inafanya vizuri, aliimba na Chidi Benz. Kwa hiyo wanasema kwamba anakuja kivingine. Kwa mashabiki wa Chidi Benz nadhani mtaweza kujua ni kitu gani ambacho anakuja nacho. Au ukiachana na gazeti la Uhuru kwenye michezo tunaangalia gazeti la Nipashe ambao wao Nipashe wanasema kwamba Nabi asema hesabu Yanga Azam pasua kichwa. Nabi hesabu Yanga Azam pasua kichwa. Akiri mechi ngumu lakini pointi tatu muhimu. Wapinzani wao wanacheka tu kurudishwa game. Alafu pia pana habari ya Rais Samia awapa Twiga Stars viwanja. Hii ni habari ambayo imezungumzwa karibu na magazeti yote Tanzania. Ni habari kubwa sana na vijana wamefanya kazi nzuri, wanapaswa pongezi, jambo ambalo limefanya hata mheshimiwa mama akaweza kuona hilo. Michezo ni fursa nzuri sana na mama pia anapenda michezo. Gazeti la Habari Leo Oktoba 28, habari kubwa kwenye masuala ya michezo anasema Samia awazawadia viwanja Twiga Stars. Samia awazawadia viwanja Twiga Stars. Alafu hapa habari Hitimana ataja mikakati Simba. Hitimana ataja mikakati Simba. Hapa habari nyingine pia inasema biashara washinda wakisubiri hatma kafu. Biashara washinda wakisubiri hatma kafu ni ndani ya gazeti la Habari Leo Tanzania. Tukija kwenye habari za kimataifa kwa upande wa michezo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti, wao habari za kimataifa au wanahabari anasema kwamba ndo hivyo, Henry adai Lionel Messi anatengwa PSG. Ndio hivyo, ndo hivyo, Henry adai Lionel Messi anatengwa PSG. Ukitazama kwenye habari ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Spoti Xtra Alhamisi, habari kubwa na picha hapa zinaonyeshwa Manchester United 0-5 Liverpool, Maguire avuliwe unahodha. Maguire avuliwe unahodha. Huyu ni nahodha wa Manchester United. Kwa hiyo baada ya kichapo hicho wanasema Maguire avuliwe unahodha. Kwa kujua sababu zaidi ajipatie nakala ya gazeti la Spoti Xtra Alhamisi. Leo lipo mtaani mezani, unaweza kupata kwa wale ambao wanatembeza, wanafanya kazi nzuri, wanalo pia gazeti mkononi. Ukimwona wewe mwambie tu, oh, naomba nipatie Spoti Xtra Alhamisi hapo, utaweza kupata kilicho bora zaidi. Na pia pana habari nyingine anasema kwamba Pogba anasema Solskjaer akiondoka nitabaki Manchester United. Pogba asema Solskjaer akiondoka nitabaki Manchester United. Na pia pana habari nyingine inasema kwamba Arsenal Chelsea zatinga fainali Carabao. Kuna timu ambazo zimetinga fainali ya Carabao. Jipatie gazeti la Spoti Xtra uweze kupata kilichoandikwa hapa. Na pia pana ndani kuna jarida bora la michezo. Jarida bora la michezo, pana issue ya Koeman anateseka, pana Fall kumfua IG ampige USYK. Tunaona kwamba kwa Tanzania akiwa benchi la ufundi la Simba limeweza kufutwa kwa kocha mkuu Didier Gomes kubwaga manyanga. Pia huko kimataifa mambo si mambo kwa aliyekuwa kocha wa Barcelona Ronald Koeman, ambao imeripotiwa kwamba tayari naye kafutwa. Kwa hiyo kuna makocha ambao tayari washaanza kuoteshwa vibarua vyao nyasi. Kwa ardhi ya Tanzania, kocha wa kwanza kufutwa alikuwa ni Etienne Ndayiragije wa Geita Gold. Kwa hiyo wasema ile kanuni ya makocha wanaajiriwa ili wafutu kazi bado inaendelea.
Tusubiri na tuone chochote kitaweza kutokea, lakini yote hayo yameweza kujadiliwa kwenye chimbo la magazeti ambapo kocha mpya wa Simba ametajwa ndani ya gazeti la Spoti Xtra. Kwa jipatie nakala yako kwa shilingi 500 tu. Naitwa Dizo Click, jana na leo, siogope. Asante sana,